Fakhallu lhammi indi ya Said wala takhtur humuma ghadan bibali.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Naam, salam hali.
Hali zenu? Alhamdulillah.
Karibuni bwana, karibuni bwana.
Haya, asante.
Naam,
Sheikh Diwani.
naam,
Allahu Akbar. Humu ndo unapoishi?
mimi naishi hapa shekhe wangu.
Oh.
Naam.
Ujue hapa kusudio lililotuleta ni kuja kukutana na yule Mangapwani. Ndio kusudio letu sisi kuja hapa.
Mangapwani hapa huwa anakuja, anaweza kukaa siku tatu nne hapa kisha anaondoka zake, lakini ametoka tu kidogo, nafikiri muda si mrefu atakuwa amerejea.
Ndio. Okay. Oh, sawa sawa. Sasa huyu ni ndugu yangu anaitwa Tito. Sasa ni tunafanya biashara muda mrefu sana. Lakini katika muda kama huu shehe, biashara zetu zimekuwa ngumu sana.
Subhanallah.
Biashara zimekuwa ngumu sana. Lakini sasa rafiki yangu huyu yani kanishika kila siku, kila siku. Sisi tunamaliza pesa zetu kwa waganga, mara mganga huyu kisokolo kwinyo, mara mganga huyu manga huyu, mara yule. Yani kila siku pesa zetu tunaisha hivyo. Mpaka rafiki yangu namwambia bwana, twende kwa mashehe bwana, tukafanye dua kule, Mungu atatufanyia wepesi. Lakini rafiki yangu ni mgumu, yani yuko tayari, anasema kama nini bora tugamane tu.
Shekhe, mimi siamini mambo ya mashehe. Mimi siamini mambo ya dua. Usisubiri kwanza, wanikanyaga nini? Yeah. Shekhe, sisi tumeshaweza, tunazoea kuweka yale mavi ya punda. Tunaweka mavi ya punda pale. Subiri niseme. Mavi ya punda shekhe, pamoja na vipande vya miwa, pamoja na mavi ya wadudu tunakusanya pale, unachoma, zinapigwa zile nyimbo. Oh, yeah. Nini siwache sasa tunafanya na mizimu ndio tunaiamini. Mambo ya dua dua hayasaidii kitu. Mizimu shekhe ndio tunaweka pale. Tushazoea, tunaenda na ndugu yangu huyu, hata yule Mangapwani. Tunafanya Mangapwani analeta mavi ya tembo, tunaweka pale, tunachoma. Na pamoja na mizimu. Siwache tuseme, tumwambie shekhe tunafanya. Mambo ya dua si hatuamini shekhe. Mambo ya madua dua ya nini?
Mimi nikwambieni kwanza, poleni sana kwa mambo hayo ambayo nyinyi mmekwenda kuyafanya, lakini kuna kitu kimoja ambacho mimi nataka nikwambieni kiwe kama ni ibra, ni mazingatio kwenu na hata kwa wale wengine ambao wenye tabia na fikra kama hizo mlizokuwa nazo. Cha kwanza kabisa mimi niseme, kama mmewahi kwenda katika dua, mkafanyiwa dua na mtu na mambo yenu hayajakuwa, basi inawezekana mlikwenda mahala ambapo sipo. Mmoja anasema katika maneno ya hikma na busara, anasema ihdhar min albabi alladhi lahu mafatihun kathira, tahadhari sana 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 na mlango ambao una funguo nyingi sana, ambao kila mmoja anaweza kufungua na akaingia katika mlango huu. Tahadhari sana na kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo inawezekana nyinyi mmekwenda kwa yule mnayemuona tu anaweza kusoma Qur'an, basi ndio mkaona anafaa kusoma dua. Huu ni mtihani mkubwa.
Shekhe sikatuwekea vipande vya miwa, mavi ya punda, mavi ya mbuzi kachanganywa na mizimu.
Sema na mavi ya tembo.
Na mizimu tunaweka. Tunafanya.
Sasa sikiliza nikwambie, ukiyazingatia haya yataleta neema na manufaa makubwa sana kwenu.
Siamini hayo shekhe.
Mimi nikwambie
Sio wafanya biashara wakubwa shekhe.
ndugu yangu, dua ikisomwa vilivyo na ikifanywa kwa taaluma na maarifa, dua lazima iende tu ndugu yangu. Mmoja anasema atahzau biduai wa tazdarihi wama tadri bima sanaa ad-dua sihamu al-layli la takhfa walakin laha amadun walilamadi inqida fayumsikuha idha ma shaa rabbi wa yursiluha idha nafadha alqada.
Tayeb.
Haya maneno naomba yazingatie sana na usikilize kwa kina sana, naamini yatakufaa sana biidhnillah tabaraka taala. Anasema atahzau biddua wa tazdarihi, hivi wewe unaifanyia shere dua. Dua inapofanywa wewe unaifanyia shere na unaona kama ni vitu vya kipuuzi puuzi namna hiyo. Subhanallah, wama tadri bima sanaa dua, lakini wewe hujui dua itakufanyia kitu gani, hujui katika hali za namna hiyo, ewe ndugu yangu. Lakini nataka nikwambie namna ya dua namna ilivyo. Tunasema sihamu llaili la takhfa walakin laha amadun walilamadi inqida. Tunasema dua namna ilivyo ni sawa na mshale nyakati za usiku. Mshale ule unapotoka katika upinde wake, basi kadhalika huenda na lazima tu mshale ule utapata mahala pa kugonga. Ndio namna ilivyo dua. Dua haipotei shekhe.
Tayeb.
Yani ndivyo namna ilivyo katika hali za namna hiyo.
Lakini fayumsikuha idha ma shaa rabbi, na dua hiyo Allah tabaraka wa taala anaishikilia yeye mwenyewe mpaka pale ambapo anapotaka Allah. Lakini fayursiluha idha nafadha alqada, na Allah huipeleka dua hiyo na ikafanya matukio yaliokuwa makubwa katika muda ambao yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anataka.
Tayib. Tayib.
Sasa wewe usiwe na mashaka, shekhi wangu, ndugu yangu. Ukifanya dua kwa mtu mwenye maarifa ya dua, mwenye ujuzi wa dua, mambo yanakuwa, shekhi wangu. Lakini nitakuelekeza mimi mahala gani ambapo hapo kama ukienda neema itapatikana biidhnillah tabaraka wa taala. Mwaka huu 2019 tarehe 4 mwezi wa 8 kutakuwa na kitu ya ufunguzi wa kituo cha maalum kabisa na maarufu kabisa cha dua.
Tayib.
Kutakuwa na ufunguzi wa kituo hicho, na kituo hicho mwaka huu huu
Mwaka huu Sheikh, tarehe 4
Tarehe 4 mwezi wa 8.
tarehe 4 mwezi wa 8 huu mwaka 2019 pale Mbagala Kingugi kutakuwa na ufunguzi wa kituo cha dua na taaluma.
huu mwaka. Tayib.
Lakini kituo hicho cha dua na taaluma kitakusanya mashekhe wakubwa kutoka nchi kadhaa. Kutakuwa na mashekhe Sheikh Swedi kutoka katika ardhi ya Cape Town, South Africa, atakuwepo pale. Lakini atakuwepo Sheikh Hamdani kutoka katika ardhi ya Rwanda, atakuwepo pale. Lakini kadhalika tutakuwa na Sheikh Sabasim El Kubra kutoka katika ardhi ya Mozambiki, naye atakuwepo pale.
Tayib.
Lakini kadhalika atakuwepo Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Amani, atakuwepo pale kadhalika kama mgeni rasmi atakuwepo pale.
Tayib.
Kwa hiyo mashekhe wote watafanya dua kubwa sana zenye taaluma, zenye maarifa na ujuzi mkubwa kabisa kwa wenye shida na matatizo kama nyinyi. Na mimi pia nitakuwepo katika siku hiyo biidhnillah tabaraka wa taala.
Sheikh, asante sana.
Mimi nikwambie yale unayoyaona mazito ni mepesi bwana.
Naam. Kumbe haina haja ya mavi ya punda na kuweka nani na vipande vya miwa.
Achaneni na mavi ya punda. Mmoja anasema hamlun namlat habatu urzin, mzigo wa simizi ni sawa na punje ya mchele tu, shekhe wangu.
Tayib.
Kwa hiyo yale unaona mazito katika dua ni punje ya mchele shekhe, lakini kwa anayejua bwana.
Unajua mwambie na Mangapwani aachane na mavi ya tembo yale. Maana ndio mbebaji yule.
Achaneni na mavi ya tembo bwana, hana mpango.
Asante sana Sheikh. Asante sana Sheikh.
Ya salam.